Nashangaa wamekuja kusafisha uwanja. Wanawake huwa wakienda kusafisha uwanja wanavaa madela na mafagio na tarumbeta. Sasa wao mbona sijaona tarumbeta, sijaona wavae madela? Umeelewa? Pale hamna ushirikina, pale kinapigwa. Sisi tuna timu bora, hatutegemei ushirikina. Umeelewa? Na wana Simba nawaambia wasiogope, yaani waje, yaani wasiogope kabisa. Tumewapokea kwa roho moja na hatuhami, na tunawaambia viongozi hakuna kuhamisha timu wala kuhama uwanja, waje tucheze nao pale.
Ali Kamwe anasema amekuta paka leo, amefukuza paka wengi sana katika uwanja ule wa KMC Complex.
Sasa labda kama anawatukana KMC, kwa sababu KMC ndio wenye uwanja, si hatumiliki uwanja wa KMC. Si ni wapangaji kama wao. Mpangaji anafugaga paka, anafuga paka baba mwenye nyumba. Kwa hiyo paka wa KMC kama kawakuta paka, lile ni eneo ambalo la wazi na paka wanaingia mle, wanakaa wanaishi. Yaani ndio ujue kwamba washirikina. Kajuaje kama wale paka ni ushirikina? Kama wao sio washirikina, wameenda pale kushirikina. Ukimjua huyu mchawi, maana yake na wewe mchawi. Umeelewa? Wao ndio wachawi, ndio maana wamekimbia Azam Complex. Na Azam Complex hawakukimbia tu kwa sababu nini? Sio wamefungwa mechi mbili. Kule wana madeni wanadaiwa. Umeelewa? Walipe hela za watu. Na hata pale KMC watafukuzwa tu kwa sababu napo pale hawa sio watu wa kulipa, hawa ni watu wa kukiuka mikataba. Hawaingii mikataba iliyokuwa sahihi na thabiti. Kwa hiyo sisi, yeye Ali Kamwe sasa hivi anatapatapa, hana cha kuongea. Ataongea nini? Wewe ushapigwa game mbili. Umeongea wewe kwamba pale utoshuka, ukiona Simba anaongoza, wewe hujacheza, matokeo yake umecheza, Simba bado anaongoza mechi mmetai, Simba anaongoza kwa pointi, magoli, mpira, mpaka tuzo za mwezi tunaongoza sisi, mpaka tuzo za nini za mchezaji bora man of the match tunaongoza sisi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na timu yetu.
Kwani Yanga wana mgogoro gani? Maana tunasikia kocha Miguel Gamondi anataka kuhusishwa kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans. Hii ikoje kwa upande wenu kama
Hawa ndo walivyo. Hawa walizoea kushinda tu. Umeelewa eh? Walizoea kushinda. Hawataki kufungwa. Sasa mpira una mambo hayo matatu. Mpira una vitu vitatu. Una result tatu. Kufungwa, kusuruhu, ama sare au kushinda. Sasa hao tukio lao ni hili, wanaolitaka wao ni kushinda tu. Tena kushinda wenyewe hataki hata kuruhusu goli. Ilivyokuwa timu ya ajabu. Sasa Mungu amewalani, wameruhusu ndani ya mechi mbili wameruhusu goli 4. Huyo Diarra wanaomtegemea sasa hivi baada ya kudaka mishale anadaka panzi. Wala kocha hana tatizo lolote. Kwani kocha ndo kaenda kuambia bwana yule chukua piga mita 20 afu Diarra mpira umpite. Yeye kapanga timu kama ilivyo. Baka na kadi nyekundu, kocha unamlaumu nini? Jobu majeruhi unamlaumu nini? Kwa hiyo kapanga kikosi kulingana na kitu na wale wachezaji waliokuwepo. Ndio maana tunaambia nyie hamna kikosi kipana. Simba ndio ana kikosi kipana. Abdulrazak Hamza sikaumia. Si alikuwa majeruhi. Kacheza Karaboue Chamou. Karaboue Chamou kaka nje kacheza nani? Kaze. Unaona? Hiyo ndio timu sasa. Jinchazi au hayupo Awesu. Barua hayupo anacheza nani? Karabaka au anacheza Chasami. Timu ndio Mavambo hayupo kuna Okejepha. Sio umeelewa? Yaani timu ndio inakuwa hivyo. Kagoma kaumia, Okejepha kaziba nafasi. Hapo ndio unapata maana halisi ya kikosi bora. Na kila mchezaji anayepangwa anaenda kukupa matokeo. Umeelewa? Ateba hayupo, Mukwala anacheza. Kuna Valentino Mashaka katulia tu. Kuna Omari Omari ndo kaanza kucheza juzi. Hiyo ndo timu kubwa na timu bora. Sasa wao wachezaji hawana. Kaumia Baka tu timu na Jobu timu imepotea. Haya ya yule Kibwana Shomari, wewe jiulize kama hawa sio washirikina. Kwa nini Kibwana Shomari acheze anayekuwa benchi? Yaani Kibwana Shomari yupo namba 2 halisia, lakini anacheza Nkane, anafosiwa Nkane acheze kama wing back. Kwa nini wasimchezee Kibwana Shomari? Lakini tetesi zilizokuwepo Kibwana Shomari ndo anadai kamloga nani ya Okwasi. Kama vile alivyokuwa anasingiziwa Faisal Toto, kamloga Aziz Ki kipindi kile Aziz Ki haeleweki. Kumbe hawajui ni masuala ya mpira. Mchezaji anapokuja msimu, timu mpya, sawa, ligi mpya, nchi mpya, climate mpya, huwa mara nyingi kwanza lazima apotee ndo anagain momentum. Wao akamsingizia Faisal anamloga, ndo chanzo cha ugomvi wa engineer na nani na Faisal. Sasa hivi imehamia kwa Okwasi na nani na Kibwana Shomari. Wamwachie Kibwana Shomari, wakimwacha tu sisi tunabeba yule.
Sio kiwango.
Umeelewa? Wala sio kiwango. Achezi kwa sababu ameambiwa ameiba socks sijui nini vitu gani vya nani vya Okwasi. Anaambiwa mshirikina anamloga ya Okwasi. Na wakati ule Okwasi tangu yuko Aseki, yule ana matatizo ya nyama za paja tangu yuko Aseki, mfuatilie. Yule ameshapelekwa Uturuki kwa majaribio imeshindikana kwa sababu ya maumivu ya nyama za paja. Wakati yuko Aseki ni fullback mzuri sana. Lakini tatizo lake ana matatizo ya injury za nyama za paja. Lakini unaambiwa Kibwana anamloga yule. Sasa kuna timu hapo. Umeelewa?
Tuzungumzie sasa kuelekea kwa sababu
Simba ni materialist team. Umeelewa? Materialist team ni timu ambayo ina prove kwa vitendo. Wewe ukimwongelea Mukwala, Mukwala anakuja kukuprove wrong. Mukwala kwani ana goli ngapi sasa? Si ana goli 2 na assist 3. Dube ana goli ngapi? Ana goli, ana assist mechi ya 10. Wote wamecheza mechi 10. Dube ana goli. Mwenzie ana magoli 2 ana assist 3. Ateba ana goli 2 assist 2. Umeelewa? Lakini wao wanakaa wanatumuongelea nani? Wanamuongelea Mukwala na Ateba. Yaani mastoka wa Simba. Wakati wao mastoka wao mpaka sasa hivi. Yaani ukimchukua Mzize, ukimchukua nani? Dube, ukimchukua Baleke, yaani wote hao watatu wana magoli 2. Mastoka watatu wana magoli 2 pamoja na Msonda wanne wana magoli 2. Alafu unakaa unawazungumzia mastoka ambao wana goli 5, wana assist 5. Si umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo si vya mpira. Sisi watu wa mpira huwa mara nyingi tunaamini mchezaji atafunga, hata yule Dube atakuja atafunguka, atafunga. Ndio mpira ulivyo.
Wanasema kama ana gundu hivi Dube baada ya kukosa kosa mechi kadhaa kadhaa. Sasa wanamuongelea vibaya.
Upepo upepo. Wala sio gundu. Cristiano Ronaldo anatoka Manchester anaenda Real Madrid, alikaa mechi 4, ya 5 ndo akafunga. Tena goli la penalti. Anatoka Real Madrid anaenda Juve, alikaa mechi 5, ya 6 ndo akafunga. Umeelewa? Messi anatoka Barcelona anaenda PSG, alikaa mechi 4, ya 5 ndo akafunga. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Ni vitu vya kawaida sana.
Kumalizia, timu ya taifa Tanzania inakwenda kucheza katika michuano ya AFCON inakwenda kufuzu katika siku ya Jumamosi ya Jumapili hapa. Unazungumziaje kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kuelekea katika michezo hii ambayo inakwenda kufuzu? Nini kifanyike ili timu ya Tanzania iweze kufanya vizuri zaidi?
Mwalimu ameita full team. Mimi nadhani timu itafanya vizuri. Yaani kulingana na kikosi alichokiita, Watanzania tutakuwa tuwaombee dua wachezaji wetu na tuisupport timu yetu. Mimi naamini kabisa timu tunaenda kushiriki AFCON. Guinea hawezi kutuambia lolote. Hapa Guinea tunamfunga. Umeelewa? Guinea tunamfunga na wale wa Ethiopia kule kule kwao tunaenda kupata matokeo kwa sababu timu yetu ikiwa nje inacheza vizuri. Ingawa Guinea tu watakuwa tu waangalifu, kuna yule mtoto wa Dortmund tayari ameshapona yule, amerudi Guinea yupo. Umeelewa? Kwa hiyo ndio mchezaji ambaye anawapa sana matokeo timu ya taifa ya Guinea. Na golikipa amebadilisha, kuna Musa Pimpin Kamara. Sio yule wa kwanza yule tuliomfunga goli 2, sasa hivi yuko Kamara. Kwa hiyo mimi naamini timu ya taifa itafuzu, kikubwa tukuisupport timu.
Kitu gani sasa kifanyike katika timu ya taifa Tanzania ili kufanya vizuri zaidi?
Kwanza tusiwe na utashi wa kubadilisha badilisha sana wachezaji. Inatakiwa wachezaji wazoeane. Lakini leo umeita hawa, kesho umeita hawa, kesho umeita hawa. Yaani tunakuwa kama tunawachanganya. Umeelewa? Na benchi la ufundi nalo linatakiwa tulijali. Tuwape stahiki zao, alafu watulie tuwape support. Sio kapoteza mechi moja tunaanza kuwasemea maneno ya ovyo, tunawatoa mchezoni. Kikubwa twende tu Tanzania tukaisupport timu.
Mashabiki wa timu ya taifa Tanzania unaambia?
Tujitokeze kwa wingi, especially mashabiki wa Simba na Yanga. Maana sisi ndio wenye mpira wetu. Tukiacha timu ya taifa inazalilika, ni sasa tunazalisha vilabu vyetu. Timu ya taifa ikifanya vizuri na vilabu vyetu vitafanya vizuri na tutasifiwa. Kwa hiyo mimi nadhani ingekuwa busara zaidi mashabiki wa Simba na Yanga ndio tuwe kipaumbele katika kwenda kuisupport timu ya taifa. Wengine watufuate nyuma.